Ni Learn to Know. Tumefunga safari ndugu yangu, kama ilivyo ada kwamba wanapoandaa kitu chochote kitamu lazima tufike ili tuweze kukuhabarisha kinachoendelea, na ikiwa ni UMC tumepata taarifa tukaona tusio wanafiki sana. Niko naye mwenyekiti wa kwaya husika, lakini kabla tujaenda kwenye point, kaka hapo umevaa nguo nyeti sana. Una msemaje Minos?
Ya Minose alikuwa mwalimu mzuri, nilikuwa nimemkubali sana.
Okay. Ya, maana nadhani kwamba ni masikitiko makubwa sana, na katika maandalizi yote haya nadhani kumbukumbu lazima zije tu kwamba unajitofautishaje na hizo kumbukumbu aliyakuwa unatakiwa ufanye vizuri zaidi.
Ya kiufupi naweza nikasema kifo cha Minose kilinipa manunguniko.
Okay.
Kwa sababu naumia sana tu kiufupi. Mengine nawaachia wakubwa maana siwezi nikafika mbali.
Basi asante. Uzinduzi utakuwa tarehe 16 ambapo mnadhani mtafanyia pale TAG Kadafi sekta ya kwanza, na labda watu wangetamani kujua ni mchakato gani umefikia hadi kufikia leo.
Kwa upande wangu mimi nasema maandalizi ni makubwa mno, mno tena ni zaidi ya albamu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema tu watu wafike kwa wingi, watu support. Yeah.
Kila kitu kinachofanyika kinakuwa kina malengo. Mmeandaa uzinduzi mkiwa na malengo ya kujitwalia shilingi ngapi labda, ili watu wakija watakapoona hiyo wajue kwamba wanajiandaa kwa kuja kuchangia kipi.
Ya, kwa upande wangu mimi naweza nikasema kama milioni 20 na kuendelea, maana tunahitaji hela.
Ndio dau hilo mzee baba, au sio? Kwa hiyo nadhani kwamba tunaendelea kusikia na tunaendelea kukujuza na kuwa karibu na Mauzo Classic TV uendelee kupata vinono, lakini pia uondo utokanao na Tumaini Kwaya kupitia UMC. Na labda hadi kufikia leo hii albamu inakwenda kwa title gani?
Ya albamu inakwenda kwa title ya Yesu Nakupenda.
Okay. Na ni kwa nini mmefikiri Yesu nakupenda? Aliyakuwa tunajua kwamba kila mtu hapa duniani ukimuuliza atasema Yesu nakupenda.
Ya Yesu ni mkombozi wetu. Kwa hiyo lazima apewe sifa zake. Na ndio maana tumeona tuipe albamu hiyo title Yesu Nakupenda.
Ni changamoto zipi ambazo mmezipitia katika kuhakikisha mmeweza kuandaa hiyo albamu?
Changamoto ni nyingi sana.
Okay.
Maana tumejaribu kuandaa lakini bado kulikuwa mambo hayajakaa fresh. Kulingana na hivyo tumejitahidi tu.
Ni kitu gani ambacho mmeweza kukipitia katika maandalizi ya hii albamu kiliwakosti sana na mkatamani kabisa kutokuendelea na shughuli?
Kwa upande wangu naweza nikasema ni uhaba wa hela.
Okay.
Hela zimetukosti sana, mafuta hamna, chakula hamna, yaani hela tu ndo kila kitu.
Okay. Okay. Na mnahitaji mpate shilingi milioni zaidi ya 20 ili ziweze kuwasaidia kwa ajili ya kufanya nini kingine cha baadaye?
Ya maandalizi ya kanisa, pia vyombo na vitu mbalimbali.
Kwa pamoja tukisema Yesu nakupenda tutakuwa hatujakosea. Niko naye hapa mwenyekiti wa Tumaini Kwaya ambaye jina lake ni
Joy Patrick Almas.
Kwa wasikilizaji wako lakini pia kwa watazamaji wanaoendelea kuifuatilia Mauzo Classic TV, neno gani nzito tamu ambalo unaweza ukawaambia?
Ya, ningependelea kuwaambia kwamba wafike tu kwa wingi, maana sherehe ni watu. Tukikosa watu basi sherehe hamna. Kwa hiyo nahitaji tu support yao, watu wafike kwa wingi.
Umesikia hiyo? Tumia busara basi.